Mwanamume mmoja ameuawa na wengine watatu wamejeruhiwa katika shambulizi la kisu lililofanyika katika kituo cha treni mashariki mwa mji wa Munich hapa nchini Ujerumani. Mshambuliaji huyo raia wa Ujerumani mwenye umri wa miaka 27 aliwashambulia watu hao kwa kuwadunga kisu leo alfajiri. Mchakato wa kumfungulia mashtaka rais wa Brazil Dilma Rousseff utaendelea. Spika wa baraza la wawakilishi alifuta uamuzi wa kuipeleka kesi ya Rousseff katika baraza la Senate, lakini baadaye akabadili uamuzi na kuruhusu kesi hiyo kuendelea. Baraza la Senate litapiga kura hapo kesho Jumatano. Umoja wa Mataifa umeitaka Kenya itafakari upya uamuzi wake wa kuzifunga kambi za wakimbizi, ukionya kwamba hatua hiyo itawaathiri sana wakimbizi takriban 600,000 nchini humo. Kenya ilitangaza wiki iliyopita itazifunga kambi hizo na haitosajili tena wakimbizi kutoka Somalia kwa sababu za kiusalama. Austria imemwapisha naibu kansela Reinhold Mitterlehner kuchukua nafasi iliyoachwa na kansela Werner Faymann aliyejiuzulu hapo jana. Duru ya pili ya uchaguzi wa urais itafanyika wiki ijayo kama ilivyopangwa. Meya wa mji wa Davao Rodrigo Duterte ameshinda uchaguzi wa rais nchini Ufilipino kufuatia kampeni ambapo aliahidi kupambana na uhalifu. Mpinzani wake wa karibu Seneta Grace Poe amekubali kushindwa.